Asante tena zaidi kwa ile support ambayo mnazidi kutumegea, kama vile kupiga subscription, kushare kanda zetu, pamoja na asante kwa wale wote ambao mnazidi kutununulia credit pamoja na kahawa, kama vile Bunu Mohamed Yasin kutoka upande wa Marekani. Ninashukuru kwa kahawa yako ambayo uliweza kutusukumia, nimeweza kuipata. Mwenyezi Mungu aweze kukubariki. Sitaki kupoteza muda, karibu ili tuweze kusonga mbele kwa yale ambayo yamejiri. Katika taifa la Kenya tuko karibu kupata uhuru na ukombozi. Vijana pamoja na Wakenya wote kiujumla wameweza kusema kwamba wamechoka kutawaliwa kiudikteta. Wamechoka kuweza kuwekewa taxes za hali ya juu. Wamechoka viongozi kueneza ukabila. Kwa hivyo wao wenyewe wameamua kuungana pamoja bila ya kuzingatia Eagle Ezra anatoka upande wa Nyanza, Mr. Dennis anatoka upande wa Coast, Bwana Boon ama Madam Boon, Boon Yasin anatoka maybe upande wa Lamu. Vijana wameweza kuamua kuleta Kenya bila ya kuzingatia, kuleta Kenya pamoja bila ya kuzingatia mahala ambapo tunatoka. Wakenya na vijana sasa wameweza kuleta mabadiliko nchini Kenya, wakisema kwamba hashtag ondoa viongozi wote wale ambao wamekuwa wakiwasaliti wananchi. Kumbuka kwamba jukumu lako, wapenzi watazamaji, ni kuweza kumchagua kiongozi yule ambaye unaona kwamba akifika pale bungeni atakuwa anatetea maslahi yako. Wewe ndio tajiri ambaye umeweza kumwajiri aweze kuelekea pale bungeni awakilishe maslahi yako. Kama umeweza kukataa kitu fulani, kwa hivyo yule mbunge anafaa kukusikiliza kwa sababu wewe ndio bosi, sio kwenda kusikiliza wakubwa wale wengine ambao hawakuweza kumpea ajira. As we speak, upande wa Lamu East mnamo siku ya Ijumaa paliweza kutokea kioja baada ya wananchi kuweza kuungana pamoja, kisha wakamfukuza mbunge ambaye waliweza kuita kwamba ni msaliti, mbunge ambaye aliweza kupitisha mswada wa bajeti, licha ya kwamba wananchi waliweza kumwambia hivi, tafadhali usije ukapitisha ule mswada wa bajeti, kitu ambacho tunataka ni uweze kurekebishwa. Tunataka baadhi ya vipengele viweze kuondolewa pale. Sio eti kwamba tunakataa mswada wote. Tunataka baadhi ya vipengele ambavyo vimeweza kuongeza taxes kama vile taxes za sodo, taxes kama vile za bidhaa ambazo zinatibu ugonjwa wa saratani viweze kuondolewa. Because mswada wa bajeti wa 2023-2024 wa Kenya tuliweza kuumia. Hakuna Mkenya mwenye hakuweza kuumia. Hata wale ambao wanatoka ngome ya Rais Ruto waliweza kuumia. Sasa basi, huyu mbunge wa Lamu East mwenye anaitwa Kapteni Ruweida Obo aliweza kupigia yes mswada wa bajeti kule bungeni mnamo siku ya Alhamisi ukapita. Siku ya Ijumaa akadhani kwamba ground ni nzuri na ground inampenda na wananchi waliweza kufurahishwa. Akadhani kwamba wananchi waliweza kufurahishwa na kitendo chake cha kuweza kupitisha mswada. Sasa basi akaweza kuelekea kwenye constituency yake. Inaonekana kwamba kuna hafla ambayo ilikuwa inaendelea pale. Akaenda akaketi. Na yeye aweza kukirimiwa nafasi azungumze. Mama yangu alifukuzwa. Aliambiwa kwamba hatutaki wasaliti. Yule mbunge mwanamke ambaye ni kutoka, inaonekana kwamba ni kutoka kwa muungano wa Kenya Kwanza, aliweza kuona aibu, akasimama baada ya wananchi kuweza kumpigia kelele. Alipoweza kusimama na akaongea kwa dharau, akaongea kwa mapigo, akijipiga kifua eti kwamba nilipiga ule mswada kura, nilipiga ule mswada kura, na hivyo basi wakirejesha bungeni siku ya Ijumanne tena nitapitisha. Yaani mtu anaongea kwa nyodo, mtu anaongea kwa dharau kuelekea kwa bosi wake ambao waliweza kumwajiri. Eti Jumanne nitapitisha ule mswada, mpige kelele Msipige. Hapo ndipo tumeweza kufikisha na wapenzi watazamaji.
Kuhakikisha kwamba tumekataa muguka katika pwani by all means. Asanteni sana, mbarikiwe.
Kama ni ng'ombe tulipiga wazi wazi, na ikija tena Jumanne nitapiga tena yes.
Umeweza kuona jinsi ambavyo anazungumza akijishebedua, akizungumza kwa dharau, eti kwamba niliweza kupitisha. Jumanne tena ukirejeshwa bungeni nitapitisha yesi, hakuna kitu ambacho mtanifanya mimi. Yaani wameelekea State House, wamepewa token ambayo yani anaona kwamba ile pesa ambayo aliweza kupewa na Bwana Ruto aweze kupitisha mswada haitaweza kuisha. Zile pesa zimeweza kumvimbisha kichwa. Wacha nikwambie hivi wapenzi watazamaji, things are not going to be as usual. Things are not going to be as usual. More so for those MPs and the Ruto allies who voted yes for the finance bill, kipindi ambapo wananchi walikuwa wanakataa huo mswada kabisa. Kama wewe ni mgeni, tafadhali piga subscription, bonyeza kengele tuweze kusonga mbele kwa utaratibu. Madam Kapteni huyu kutoka Lamu East, Kapteni Loweda Obo, sio mbunge wa kwanza kupigiwa kelele. I think niliweza kueleza kwamba kuna yule mbunge mwenye alikuwa anaitwa kuna huyu waziri wa michezo ambaye ni Bwana Ababu Namwamba aliweza kupigiwa kelele, akaambiwa sio hapa, sio hapa, hiyo hiyo yenye unataka kutuambia eti oh nini nini nini, si hapa, Ruto must go. Na nimekueleza kwamba things are not going to be as usual. Imefika kipindi ambapo sasa serikali imeanza kusema kwamba hao vijana ambao wanaandamana wanakuwa sponsored na opposition. Wanaeleza eti kwamba hawa vijana wa Gen Z ambao wanaandamana wakitaka kuleta mabadiliko katika taifa la Kenya, eti kwamba wanakuwa sponsored in opposition kuweza kuangusha serikali ya Kenya Kwanza. Kitu ambacho hamkijui, vijana hawa wa Gen Z hawapangwi na mtu yeyote, wanajipanga wenyewe kupita kwa mitandao ya kijamii. Kipindi ambapo wanazidi kujipanga, serikali imeanza kukamata mmoja baada ya mwingine ili next week maandamano yasikue. Wameanza kutumia intimidation, wameanza kukamata vijana moso wale ambao wanakaa Nairobi, wameanza kukamatwa ili Jumatatu wasiende maandamano. But vijana wamesema kwamba maandamano lazima lazima mabadiliko yaweze kuletwa katika taifa la Kenya. Kuna vile vile mbunge wa Dagoretti South Bwana John Kiarie aliweza kupigiwa kelele. Kwa hivyo hatujui kila ambacho kitazidi kujiri. Yeyote yule mwenye aliweza kuonekana kwamba aliweza kumsaliti mwananchi, things are not going to be as usual. This is just the start. I know they are planning to come back with some lies. Ho, tuliweza kupitisha ule mswada tupate pesa za kuweza kuwachukua wanafunzi shuleni, kwani kutoka hapo nyuma pesa hazikukuwa za kuweza kuwachukua watoto shuleni. Watakuja wawadanganye tuliweza kupitisha mswada ili tuweze kupata pesa za kuweza kuwaundia barabara, tuweze kupata hela za kuweza kuwapea vijana kazi. Kwani ule mswada ambao waliweza kupitisha last round hii, mbona hawakupea vijana kazi? Things are not going to be as usual. Na mabadiliko, William Ruto, if he is not going to sit down And listen to Kenyans. Things are not going to be as usual. Hiyo ilikuwa ni siku ya Ijumaa, wabunge zaidi ya tatu wakina Oscar Sudi waliweza kunyang'anywa kipaza sauti. What about hii leo? What about kesho? What about next month? Kuanzia okay, sasa hivi unajua budget haijaanza kufanya kazi. Kuanzia mwezi wa 7, okay, tuseme mwezi wa 9, yani mwezi wa 8 ndipo Wakenya wataanza kukatwa taxes mpya. Mama yangu, things are not going to be as usual.